Ambacho tumekianza bana, leo michezo miwili inapigwa ya ligi kuu ambayo ni michezo ya viporo, na michezo hii yote inapigwa muda mmoja, inapigwa saa 10 jioni. Kule mkoani Singida, Singida Black Stars watakuwa wenyeji wa Young Africans, lakini mchezo mwingine utachezwa katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya, ambapo Tanzania Prisons wao watakuwa wenyeji wa Azam FC. Kwa hiyo leo mdau, uchaguzi ni wako kwamba utataka kutazama mechi ipi, kwa sababu mechi zote zinachezwa muda mmoja. Na bana, kuelekea kwenye mechi kati ya Young Africans dhidi ya Singida, mechi ambayo Singida ndio wenyeji, leo asubuhi Nsajigwa tumeamshwa na taarifa ya Singida Black Stars kuhusiana na mchezaji Khalid Aucho kuwa aliomba msamaha, msamaha wake umekubaliwa na adhabu yake imefutwa.
Aucho. Yeah.
Kijana amerejea sasa kundini. Mazingira yalivyo jana, kwa kuna story ambazo zilikuwepo, ilikuwa ni Amas Obasogie kwamba naye pia ameomba msamaha, inawezekana akarejea, lakini story hizi zote zimekuja wakiwa wana huu mchezo dhidi ya Young Africans.
Amasa Basoji. Naye ameomba msamaha.
Timing ya haya matukio inawezekana ni tatizo au perception ambayo watu wanayo kuhusiana na Singida ndiyo tatizo, kwa sababu watu wanahisi kwa nini Amas ambaye alikuwa na skendo au alikuwa na tuhuma ya upangaji wa matokeo tena hakupewa na watu bali ni klabu yenyewe, afu ghafla Aucho naye anarejea na tayari kwenye mindset za watu huwa hawaamini, na Amasi Obasogie pamoja na Khalid Aucho tunajua nao wana DNA za Young Africans.
Yeah. Ya upangaji wa matokeo. Waajiri wake wenyewe. Anasema hiyo.
Connection ya kwanza inaanza timing ya kutoa hii misamaha au hizi taarifa inawezekana haikuwa timing nzuri kwa club.
Hapana, mimi ambacho nakiona kwenye haya matukio kuna vitu kadhaa. Cha kwanza tumetoka kuzungumza muda si mrefu hapa. Singida imepoteza ushawishi kwa taarifa ambazo anazitoa. Taarifa yote ambayo Singida ataitoa, jamii huwa haiamini kutokana na matukio kadhaa. Wanaonekana vile kama vile ni watu ambao wanatoa taarifa ambazo haziendani na uhalisia au ukweli wa jambo. Na ndio maana hata baada ya hizi taarifa za juzi kutoka sasa pale kwa Khalid Aucho, ulikuwa ukisoma maoni, hakuna hata mmoja ambaye yupo nyuma ya klabu, wote wako nyuma ya mchezaji. Lakini cha pili ambacho mimi nakiona hapa sio timing ya wao kumsamea Aucho. Kitu ambacho mimi nakiona mimi kinaleta utata ni kwenye kesi ya Amas Obasogie. Unajua issue ya Aucho ya utoro kazini, hiyo ukimsamea muda wowote ni jambo ambalo ni la kitaasisi zaidi. Wao wanajua wanahisi vipi na misingi yao.
Yes.
Hilo linaweza likaisha ndani. Lakini issue ya upangaji matokeo, ukiniambia mtu ameomba msamaha, maana yake unatuambia huyu mtu amekiri kwamba alikuwa anapanga matokeo. Maana mwanzoni ilikuwa ni tuhuma.
Au ukiomba msamaha.
Ukiomba msamaha maana yake wewe amekiri kosa. Pale pale ilikuwa tuhuma.
Yeah.
Maana hizo tuhuma huyu bwana amekiri kwamba alikuwa anafanya. Sasa mtu ambaye amekiri alikuwa anafanya na watu paka wakatoka au Singida paka wakatoka na taarifa,
Sasa hapa kwenye kukiri Nsajigwa ni jambo la ndani.
hawezi mtu akaomba msamaha ambaye hajakiri.
Ndio maana sasa kwenye kuomba, kwa sababu unajua zilikuwa ni
Kwamba anaomba msamaha hajakubali kosa.
ndio maana tunasemaje? Kwa sababu klabu imesema ameomba msamaha.
Ameomba msamaha.
Na kwa sababu taarifa waliitoa kwa umma lakini bado ilikuwa inashughulikiwa ndani.
Ndio.
Kwa hiyo ya Amasi bado haijatoka rasmi.
Ya kusamehewa haijatoka ndio.
Ya Amasi bado walikuwa na kikao.
Jana walikuwa na kikao.
Ndio maana tunasemaje kwamba tusiseme kwamba amekubali kwenye upangaji wa matokeo, kwa sababu ni jambo,
Asa ameomba msamaha wa nini?
Sasa unaomba
la ndani.
Kosa lake ni kosa ambalo lilimfanya asimamishwe ni upangaji wa matokeo.
radhi wakati hujafanya kosa.
Vikao si vinaendelea? Sisi tusijimalize kwanza.
Sawa, yani hatukatai.
Yaani sisi
Yaani hoja yetu huo msamaha naomba wa nini?
Kwenye
yaani ndio ninachosema Nsajigwa, wewe binafsi usijimalize kwamba kakubali kwamba alikuwa anapanga matokeo.
Na ndio anasema maana yake amekubali.
Kauli ya afisa habari inawakilisha taasisi.
Kwa hiyo eneo langu la kwanza umelisikia kwamba ndani si wana vikao.
Nimekuelewa.
Ndio.
Tusubiri taarifa, mfano kama hii taarifa ya Aucho si imetoka, ya Amasi itakavyotoka inaweza ikawa na dimension ya tofauti, labda isiwe tu kuomba. Sasa hizi inawezekana Nsajigwa akasema ameomba msamaha yake amekubali, taarifa inaweza ikaja ikasema labda club nayo pia imefanya uchunguzi imeona alikuwa hana hizo, afu Nsajigwa anaweza kujikuta ushatuma ujumbe kwamba amekubali alikuwa anapanga matokeo.
Sasa yani klabu ije na taarifa kwa umma wakiwa hawana ushahidi.
Ndio maana tunasemaje, kuna vikao vinaendelea.
Si ndio tunasema kwamba ameomba msamaha?
Of course kwa jana walikuwa na kikao kwa ajili ya kukaa ili wajaribu kutathmini ile tukio.
Wajadili tathmini taarifa rasmi iliyotoka.
Na akasema kwamba wamejaribu of course kuulizia background ya mchezaji, wamesubmit baadhi ya vitu ambavyo maybe ni ushahidi ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mazingira yale kama taasisi wenyewe wamefikia pahala wakae kikao, wakishakaa kikao of course watatoa taarifa kwa umma.
Wanamchunguza.
Lakini katika utoaji wa taarifa kwa umma akadai kwamba Hussein Masanza kijana kwa kuwa ni mtoto wa nyumbani tutamsamehe.
Ndio wanasemaje?
Kwa hiyo kamati kiujumla
Watamsamehe. Ndio maana nasema kwamba sisi tusitwist story, na kama ambavyo Nsajigwa kwa ameanza tufinalize kwamba amekubali kapanga matokeo, si ndio?
Sasa Ibra,
Sisi tusubiri taarifa yao itakavyokuja, kwa sababu hapa kuna kitu Nsajigwa amegusa kwamba taarifa za Singida watu wamekuwa na mashaka nazo. Siko unanielewa?
ni sahihi.
Manake tuone watakavyotuletea ile taarifa itakavyokuwa imewekwa, sisi ndio tufanye judgment kutokana na kile ambacho watakuwa, kwa sababu wanasema bado ndani uchunguzi unaendelea. Sisi tusiharibu ushahidi.
jana alichokisema sasa uchunguzi. Amesema amewasilisha barua ya kuomba msamaha. Anasubiri majibu.
Na vikao vya ndani.
Sasa hiyo vikao si vya kujadili asamehewe au asisamehewe. Na akasema kabisa watu wa kuomba msamaha ni wengi.
Yes, hoja muhusika
Maana tena hapo sio ujadili. Sio mjadala wa kwamba amefanya au hajafanya, ni mjadala wa kumsamehe. Sasa anasemea mtu gani si aliyekosea? Yaani haya matukio ndio ambayo anafanya Singida wakose kuaminika.
Mimi nakuelewa. Yani Nsajigwa, kama unanielewa, mimi sitaki wewe hapo uondoke na receipt kwamba Hamasa Abasogie anapanga matokeo.
Yaani ndio nimesema mimi nilivyoanza.
Ndio maana nakwambia kwamba yani wewe zungumza lakini jishikilie.
Ibra, mimi nilivyoanza
Afanye nini Nsajigwa? Ajishikilie.
narudia tena. Basi nirudie nilivyosema. Nilivyoanza mimi nikasema hivi, mtu ambaye anaomba msamaha maana yake huyu amekiri kosa.
amekiri kosa of course.
Labda hapa tuje tuambiwe au Hamasa haja akataa kwamba hajaomba msamaha. Lakini kama klabu inakiri kupitia afisa habari kwamba ameomba msamaha, maana yake ni nini? Si mtu amekosea?
Amekosea.
Si ndio hicho sasa mtu anakisimamia hapo. Tofauti uko wapi labda hapo? Sasa kama mtu amekosea kwenye hii kesi ya kupanga matokeo.
Kwa hiyo una conclude kapanga matokeo.
Sio mimi na conclude, amesema afisa habari mtu kaomba msamaha, sio mimi.
Kwani klabu ishasema imemsamehe?
Haijasema amemsamehe. Lakini kama amekiri kwamba anaomba msamaha, maana yake huyo mtu anakiri kwamba kosa amelifanya.
Fanya.
Kosa la kupanga matokeo sio la kusameheana ndani.
TFF yenyewe itakiwa alichukue.
Mamlaka zipo. Na hata pia klabu kama ifika wakati wakatoa taarifa kwa umma kwamba huyu mtu anatumiwa kwa makosa haya na haya. Ikitokea nakiri, wao pia hataki kumsamehe kiholela hivi.
Sasa hapo ndio kuna mambo ambayo tulikuwa tunayazungumza.
Lazima hatua zingine uchukuliwe.
Ndio nikasema mwanzo. Sawa? Kwamba taarifa za Singida kuna muda watu wamekuwa hata utekelezaji wake watu hawauamini. Si ndio? Kwa bwana hii ya Aucho ilikuwa hivyo hivyo. Hatujawahi kuwe Aucho naye baadaye alitoka aliandika kwenye maisha yake yote ya mpira hajawahi kuwa na tabia ambazo za, lakini klabu haijachukua hata wiki.
Za utovu wa nidhamu. Wiki haijaisha.
Wiki haijaisha. Si juzi tu mechi ya nani ya Namungo.
Ya Namungo hiyo.
Wiki haijaisha wamerudi, si ndio? Kwa hiyo ndio maana nasema hata ila Hamas Abaso, kitu ambacho mimi nakisubiri ni mwandiko wa taarifa kwa umma utakuwa umekaaje flow. Mfano kama taarifa ambao waliitoa leo mapema asubuhi, leo Singida waliamua tuamke nao wao wa kwanza. Kwa sababu mimi nafungua tu jicho, navuta simu niangalie dunia inaendaje.
Taarifa ya Singida.
Nakutana na taarifa ya Singida, nikafikiria kwanza macho, alafu nikaisoma nikasema nimesoma haraka haraka au nikarudia tena. Maana taarifa ya Singida Black Stars kuhusiana na mchezaji wao Khalid Aucho ya mapema hii leo, taarifa ilisema kwamba kufuatia barua ya kukiri na kuomba radhi kwa makosa kutoka kwa mchezaji wetu Khalid Aucho, na baada ya kupitia kwa umakini utetezi pamoja na maelezo yake, uongozi wa Singida Black Stars kupitia kamati ya nidhamu ulikaa na kujadili swala hilo kwa kina. Baada ya majadiliano hayo, sawa bwana, baada ya majadiliano hayo kamati imefikia uamuzi wa kumuondolea Khalid Aucho adhabu ya kusimamishwa kwa miezi mitatu kuanzia sasa, kwa kuzingatia majuto na dhamira aliyoionyesha mchezaji, ameruhusiwa kurejea kikosini na kuendelea kuitumikia timu. Singida Black Stars inaendelea kusisitiza nidhamu na uwajibikaji au nidhamu, uwajibikaji na weledi kwa watumishi wake wote. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu Singida Black Stars Machi 5, 2026. Kwa hiyo bwana Khalid Aucho amerejea na amejumuishwa kwenye kikosi
Yaani hiyo ya Aucho kusamehe mimi kwangu haina shida. Muda wowote tu kwa kosa lake mnaweza mkamalizana akasamehewa na kazi ikaendelea.
kwa kosa lake arudi.
Ila kule kwa Hamas kule.
Ya Hamas. Atusubiri ya Hamas nayo ikitoka. Kaomba msamaha, katuma barua ya maombi. Watakapomkubalia kumsamehe, afu watatuambia pia.
Na mechi anaitaka msema.
Hizo tuhuma Na mechi
Mechi
Anasema mechi anaitaka sana ya leo hiyo.
anaitaka. Sasa
Hivi si ndio alikuwa kwamba amesajiliwa kwa makubaliano maalum?
Akaenda kule kwa mdili ile baadaye wakaja kumalizana.
Akaenda kule.
Kwa hiyo ndio maana msamaha wake unakuja kipindi ambacho wahusika nao.
Lazima acheze mechi.
Sasa hizo ni doti.
Doti. Za kuunganisha.
Naunganisha doti.
Tumeambia mechi anaitaka.
Sasa mimi swali langu moja. Kimahitaji Amasi Abaso pamoja na Aucho, kwa sababu hapa kuna eneo la kuunganisha mahitaji, kwa sababu mechi ya Yanga ni wachezaji muhimu kwa kiwango gani endapo hao wanaoamini kwamba leo hawa watu wanahitajika ili kuisaidia timu, mchango wa Khalid Aucho na Amasi.
Yeah.
Aucho kwangu mimi nafikiri ndio ingekuwa story kubwa zaidi kwenye uhitaji. Abasoji kijaribu kutizama kwenye eneo la goalkeeping, Singida hawajatulia sana. Wanabadilika mara kwa mara. Kuanzia kwenye qualification wakati ule mechi za CAF Confederation Cup, magolikipa karibu wote wamehusika. Yeye mwenyewe Amos Abasoji, unamzungumzia Metacha Mnata, lakini pia walifikia pahala akamrudisha.
Mnata.
Nakumbuka kuna golikipa mmoja Benedict Haule wakawa amemrejesha.
Benedict Haule.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hakuna utulivu mkubwa sana.
Kwenye
Kwa hiyo kwenye hiyo engo of course sitaki kucomment sana. Na kuna adhabu nyingine ambazo huwa zinakuwa ndani kwa ndani, wanaadhibiana muda mwingine. Unakuta hata Metacha kaadhibiwa labda akafanya mistake kidogo tu. Eneo la Aucho.
Na ni kwa sababu yani wamekuwa na records za matukio ya tunasema ya uzembe, yani kwamba sio golikipa wa kiwango, na Metacha amekuwa na hiyo rekodi naye pia.
Matukio wakiwa yeah, of course, sahihi.
Amas naye tuliona kwenye mechi ya Namungo ambayo ilimsababishia matatizo.
Amasi anao mengi.
Amasa ana mengi.
Kwa hiyo department ya
La Mungu ni la
Ya
goalkeeping ina issues.
mwisho.
goalkeeping of course, yeah. Yani hiyo bwana hatuwezi kucomment chochote. Lakini eneo la midfield ambalo Khalid Aucho yupo kwenye nchi hii karibu misimu miwili mitatu iliyopita, wote
Yeah.
Yeah.
tulikuwa tunakubaliana performance ya Khalid Aucho.
Kwamba ndio number 1.
Licha ya kwamba maybe inawezekana akaja akatokea anaondoka kwenye soka la Bongo, hajashinda hata tuzo ya kiungo bora wa msimu kwa shughuli yote ambayo akana anatoa ili kwa Tanzania.
Kiungo bora. Yeah.
Kwa hiyo huyu kwa level yake ya performance, of course daraja ambayo iliyopo kwa Singida kwa game ya leo, of course atakuwa ni mchezaji muhimu sana. Doubt yangu ilikuwa maybe katika sehemu ndogo tu, kwa kuwa hatujamshuhudia tena akicheza kwa hivi karibuni, na ndio maana hata taarifa ya taasisi ilikuwa inaeleza kwamba ni utoro kazini. Kwa hiyo that means kwamba kwenye maandalizi ya game kiujumla, mwalimu atahitaji kuwatumia wale wachezaji ambao alikuwa nao kuanzia kwenye game mbili tatu zilizopita, ikiwepo mechi ya Coastal, mechi ya Namungo pia, na hata maybe kuelekea kwenye mechi hata pia of course mechi ya Mtibwa pia.
Mechi ya Mtibwa.
Kwa hiyo kwa wale wachezaji ambao walihusika, of course watahusika moja kwa moja kwenye hii game. Anaweza akaingia labda kwa kutokea bench.
Bench.
Lakini kwa daraja lake anapokuwa fit huwezi kuwa na doubt yoyote. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu.
Lakini hata hapa kwa Amos Abasoji, ujue mpaka Singida wanaamua kutoa ile taarifa, maanake huyu mtu umeshajithibitishia kwamba uwezo wake ni upi. Yaani kuna mtu akifanya kosa unajua uwezo wake huyu ni mdogo. Hauwezi ukawa na maswali mengi kwamba labda akapanga matokeo au na kitu kingine. Amos ni golikipa mzuri, hilo mimi pia na kwa uwezo wake naamini ana uwezo mkubwa kuliko hata Metacha. Sasa kwenye michezo mikubwa kama hii au kuelekea ratiba, unajua ratiba imebana kidogo hapa, wana viporo vingi Singida.
Yeah.
Na kwa alama ambazo wako nazo, endapo asipokaa vizuri inawezekana kina JKT au Pamba kaa juu yake.